Habari, leo nitaonyesha jinsi gani afisa mikopo anaweza kuingia kwenye mfumo wetu wa CAMS akapokea maombi ya mkopo na akachakata majibu yake. Hapa nimeingia kwenye Wasco SACCOS kwenye menu ya kushoto, nitaenda moja kwa moja kwenye maombi ya mkopo. Nitabofya kitambulisho cha maombi ya juu kabisa kwa sababu ndo maombi yaliyoingia hivi karibuni. Nikibonyeza hapo, nitashuka chini kusoma taarifa za ombi hili la mkopo. Kwa sababu mimi ni afisa mikopo, nitaweka maoni yangu hapa na nitachagua hatua ninayotaka ifuate. Kama nimeridhika na maombi, nitabofya idhinisha. Kama bado kuna kitu hakijakamilika, nitabofya shikilia, na kama hajakidhi vigezo kabisa au kuna kitu kimekosewa, nitaweka kataa. Kwa hiyo kwa hatua hii nimejiridhisha na vigezo na nitaidhinisha. Kwa hiyo nitabonyeza idhinisha. Hapo ombi la mkopo litaenda kwenye hatua ya pili ambayo ni ya uamuzi wa mkopo ambayo imepangiwa kwa kamati ya mikopo. Asanteni.